Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa ifikapo mwezi Disemba mwaka huu takriban Wakenya milioni 10 watakuwa wamepokea chanjo dhidi ya virusi vya korona na milioni 26 ifikapo mwaka ujao. Akihutubia taifa mapema jioni ya leo, rais amesema kuwa kanuni za awali zilizowekwa na serikali kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo zitadumishwa, huku muda wa kafyu uliowekwa katika kaunti 13 za kanda ya Ziwa ukisalia kuwa kati ya saa 1 usiku hadi saa 10 alfajiri. Kanuni zilizowekwa katika maeneo mengine ya nchi zitasalia namna zilivyo sasa.
We've built a capacity to vaccinate 150,000 people every day as of August of 2021. And this accelerated plan will be aided by a few swift, bold actions and programs. For instance, we have already ordered 10 million vaccines from Johnson & Johnson, with the first consignment arriving in Kenya in August of 2021. But in the process of negotiating with this company, we also have managed to get a lower price. For the price of 10 million vaccines, we will be able to have them deliver 13 million doses. And because the Johnson & Johnson vaccine is administered using a single shot, the speed of rolling out our vaccination program will therefore be accelerated. Using these vaccines and others in the pipeline, this is how we will vaccinate over 10 million Kenyans by Christmas of 2021 and 26 million Kenyans by the end of 2022. And if a vaccine for underage populations is registered by early next year, we intend to vaccinate an extra 4 million young adults by June of 2022. In-person worship and congregational worship shall continue to be conducted in keeping with the one-third capacity rule and in accordance with the guidelines of the Interfaith Council. That the prohibition against public gatherings is extended for a further 60 days.
Mtazamaji, uhaba wa fedha.